Ufalme wa Mungu sio maana yake kutawala mbinguni.
The word, the kingdom of God did not mean.
Ndio maana mpaka leo tunafanya sala, Baba yetu uliye, jina lako, ufalme wako uje.
That's why even today we are praying, Our Father in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come.
Haleluya. Lakini kabla ya hapo mwanadamu aliumbwa, akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atuwakilishe.
But before that, human was created. He said, let us make a man of our own image, after our own likeness, to represent us.
Sema amen.
Say amen.
Awe ni Mungu duniani,
To be God in the world
sisi tuwe hapa mbinguni.
and us to be here in heaven.
Alafu kazi yake kubwa yeye ni kumwabudu Mungu.
And then his big job is to worship God.
Ndio maana Mungu alikuwa anashuka sio kuponya, alikuwa anashuka kwa ajili ya kufanya ibada,
That's what God was coming, not to heal. He was coming to make fellowship, to be worshipped.
kuabudiwa. Mungu anachotaka tu ni kumwabudu yeye.
God, what he wants for you to worship him.
Na shetani naye anapambana watu wamwabudu yeye.
And Satan too is fighting for people to worship him.
Anamwambia Yesu, kama wewe unataka kuwa tajiri, mali hizi zote ziko mikononi mwangu,
He's telling Jesus, if you want to be rich, all these treasures are on my hands.
ziko mikononi mwangu.
They are in my hands.
Sikilizeni niwape siri, mali zote ziko mikononi mwangu.
Listen, let me give you a secret. All the treasures are in my hands.
Ukiniabudu tu ukanisujudia, nakupa.
If you worship me and bow to me, I'll give you.
Yesu akamwambia, nenda zako shetani, imeandikwa mwabudu Mungu peke yake.
Jesus told, go away, Satan. It is written, worship God alone.